Pia aliyekuwa ameomoka kwa kutoka kwa Cindy, tena imemfanya mpaka yeye amerudi huko. Ni nini imefanya Chicha naogopa Collo, naogopa Collo kwa nini? Hatuko hapa tunatusiana.
Haya, pia wacha Malisafi aongee mpaka kesho.
Tuko hapa.
Wacha Malisafi aongee. Sisi hatuna ubaya, Malisafi aongee.
We Collins, mimi nataka kuuliza swali. We the best TV umepea fame gani? Because ni fame alikuja kuja kutafuta kwako.
Sasa best hiyo imeingilia wapi hapa?
Malisafi, wewe ni kama uko tu direct na vita na Collins.
Wewe umejua school fees ya huyo mwanamke ni entire investment ya maisha yako. Are you aware? Are you aware school fees yenye mtoto wake anasoma is an entire investment ya maisha yako? Term moja tu hivi. Unajua hivyo? Olundume.
Yeye mwenyewe ameshuka peke yake, hakuna mtu amemdrop.
Unajua school fees ya mtoto wa Best TV ni investment yako yote ya maisha. Olundume.
Hey. Ai, jameni. Guys, tulikuwa tuna analyze hii story. Hatujakuwa mambo ya like tunaongelea story kwa hapa sasa hii ni ya Cindy.
Haya, na kwako wangu hajaanza kusumbua.
Collins huyu mnasema hivyo, Collins hata mingi na account ya TV.
I am guys, mimi sina
Na ukiangalia
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
yeah.
Niko poa, sina nikuulize.
Mali Safi, umesikia Janabi amerudi kwa Cindy?
Ne, tulia.
Yeah. Hiyo nayo ilikuwa so mimi nataka kusema let Cindy do her own thing. Mimi naona tu there's no nini, hata kama ameamua kugroria watu account nini. Yeah, I think it's about grow account. Sidhani kama kuna fame mtu atakupea. Fame ni kugrow watu account nini. Umoja si wanakuja hapa tembea na account ya mtu watu wana follow, wakikosana watu wata unfollow. Hivyo ndio nini inakwanga. Yeah, so there's nini. So Cindy is trying to be Cindy is smart. Wacheni ndoa kule.
Muka huko chini zina smart zako za takataka. Wewe unazaambia mtu nini? Ha? Si wewe ndio wa kwanza kutamba Cindy hapa. Mmoja takataka kama hizi kipewa platform zinasainobia.
Mali Safi sometimes anafika mahali anajiweka anajifanya mzuri.
Kisha bwana nyamaza. Nyamaza nikwambie, unajua mimi siogopi mtu yote hapa. Si Malisafi ni mtu wa kusainobia. Ni kuangalia where should I go with. Anasoma comments, anaamua kuenda na comments. Watu kama hawa. Ikifika kwa platform, Hawi. That's the remote you're throwing like that. Huh? Hiyo ndio remote arusha hivyo.
Hatutaki debate hapa ya kuanza kufurugana hapa. Juu Mali Safi angepata tunasifu Cindy, angekuja yeye ageuke hivi. Unajua Mali Safi ni yule anajaribu, hatutaki debate, tunaongea. Angepata tunasifu Cindy angegeuka side nyingine.
So nini pole nilikuwa nimesahau. So Malisafi, number one, hii live ya Chicha hatutusi mtu. Okay? We are not abusing. Hakuna mtu ametusiwa tangu live ianze. Number two, Malisafi, sisi hatuhitaji kusainubia kwa mtu ku create names or I don't know, ku seek validation from anybody.
Hakuna.
So don't come here to diarrhea on us. You have a platform, you can go and make noise with your podium za takataka huko. Sawa sawa. If you get a discussion going on, either you don't attack us, you just say, I mean, this is what I have to say. Sawa sawa. But you don't come here to diarrhea on us, my friend. Hapa hakuna. Kabla niongee vibaya, endelea.
Mali Safi, kama tunakupandisha mambo ya kuataki mtu, let's have a discussion. Tusikue mambo na kuataki. Kama ni kuataki, hii hapana. Sisi tumeuliza tu hivi. Ni nini hii inafanya King Master mwenye pia aliyekuwa ameomoka kwa kutoka kwa Cindy tena imemfanya mpaka yeye amerudi huko? Ni nini imefanya Chicha naogopa Collo, naogopa Collo kwa nini? Hatuko hapa tunatusiana.
Haya, pia wacha Malisafi aongee mpaka kesho.
Tuko hapa.
Wacha Malisafi aongee. Sisi hatuna ubaya, Malisafi aongee.
We Collins, mimi nataka kuuliza swali.
Mali Safi,
We the best TV umepea fame gani?
Because ni fame alikuja kutafuta kwake.
Sasa best hiyo imeingilia wapi hapa?
Mali safi, wewe ni kama uko tu direct na vita na Collins.
Wewe umejua school fees ya huyo mwanamke ni entire investment ya maisha yako. Are you aware? Were you aware school fees yenye mtoto wake anasoma is an entire investment ya maisha yako? Term moja tu hivi. Unajua hivyo? Olundume.
Yeye mwenyewe ameshuka peke yake, hakuna mtu amemdrop.
Unajua school fees ya mtoto wa Base TV ni investment yako yote ya maisha. Olundume.
Hey. Ai, jameni. Guys, tulikuwa tuna analyze hii story. Hatujakuwa mambo ya like tunaongelea story kwa hapa sasa hii ni ya Cindy.
Haya, na wangu hajaanza kusumbua.
Collins huyu mnasema hivyo, Collins hata na account ya TV.
I am guys, mimi sina shida na mali safi.
Na ukiangalia
Sawa sawa. So Base TV imetokea wapi? You know me, when you serve, when you guys, when you go low, I go lower. That is how TikTok works. Yamekuja kuingiza Base TV kianga, if you go low, I go lower. Anyway, at the end of the day, tuendelee, chai ni mingi bado hatujafikia, tuendelee. Endelea, pole nilikuwa naongea na sisi.
haya, King Biabu nitumie weli hapa. So, mimi swali yangu najiuliza mpaka saa hii yenye tunajiuliza na watu wengi hapa. Ni nini imeconfuse? Imeconvince mtu kama King Master kurudi kwa Cindy?
Don King, Don King, Don King tafadhali. Hapa hatulambi wanawake matako. Don King, wherever you are in the comment section, hatulambi wanawake matako na hatumii matiti. Please, with all due respect. Endelea chicha.
Ni nini imemfanya? Is it normal ama kuna kitu kingine inatumika? Hata wachana hiyo ya kutembea na account ya America, hiyo ni sawa, but yao wanaume wawili walikuwa wametoka kwa Cindy wakaanza kusaidika. Eh? Wote wamejipataje? Wamerudi one week, in a space of one week, wote wawili tena wamekuwa na connection na Cindy. How is that possible? Ndio mtu mmoja anaweza kuwa mjinga, lakini hawezi kuwa wajinga wawili. Ni nini inatumika? Ah, thank you so much my brother, thank you. Asante sana. Thank you. Thank you sir. Ni nini inatumika hapa? Mwanamke akudisrespect hivyo, akudharau, akuwekea mpaka nguo, toka, enda nje. Thank you so much. Eh? Umeenda. Wakati umetoka kwake, umepata baraka zimefunguka.
Haya.
Watu wameanza kukusupport. Alafu umeweza kuwa na kakitu unaweza jiwekea. King Master alikuwa amefika mahali hata yeye mwenyewe anaweza ingia mahali, hata mimi mwenyewe ananirushia kakitu. Shika hata 1000 hapo, kula lunch. Tena amerudi aje kwa Cindy, na Cindy sio mtu wa kutoa pesa, anaweza toa pesa. Unaweza sema labda wamerudi kwa Cindy juu Cindy anawapea pesa. Cindy, nyinyi kama hamjajua Cindy, I think ni kama mko wageni kwa Cindy. Hakuna mwanamke mstingy na mtu mstingy kama Cindy. Utaniambia ni siku gani mtu hata amai request pale kwa comments yake, na hakuna mtu anatengeneza pesa kama Cindy. Trust me. Hakuna mtu anaunda pesa kama Cindy. Hakuna tajiri kama Cindy. Sisi hapa ni sosa. Sisi hapa ni burukenge. Sisi hapa ni yani sisi ni kakitu fulani. Hata pesa anatengeneza kwa wiki, kwa siku moja, sisi tutachukua mwezi mzima kuipata. Lakini akitaka hata kununua sukuma, ataingia hapa live na alie na mtamnunulia sukuma. What is that that this woman is using?
Nyamaza, nyamaza kidogo.
Thank you so much. Yeah. Thank you.
Shikilia hapo.
Thank you.
I am happy umetaja kulia. Don King, si wewe ndio ulikuwa na complain ati Hannah Benta anachangiwa. Tutachangia Hannah Benta anunue gari ingine, anunue nyumba, tutalea mtoto mpaka afike 18 years. Nimekumbuka story ya Don King hapa. Sini huyu Don King jana amekuwa live aki matako ikisweat. Eti Hannah Benta anachangiwa. Ama si huyu Don King? Tutachangia Hannah Benta mpaka anunue V8, Hannah Benta anunue Pampers, mtoto azae mpaka 18 years. Because ikifika watu wengine, umejua Don King alikuwa anataka Cindy. Unaelewa? So guys, We don't care.
Alikula mchele kwa Cindy.
We don't care. We don't care. We TC me, I am behind Anabenta. Haitaki kujua. What is it, my son? Nani amekuchokoza? Hmm? I'm sorry, my love, okay? Do you want thorn melon? Hmm? Do you want this one? No. You want this one?
Collins, umevalishwa hiyo nini?
What do you want?
Umevalishwa hiyo kitu ya mwanamke.
Take it. Hiyo ni G7 obvious. Najua ni G7. Okay. So, Sini Don King.
So,
Thank you so much, my brother. Sini Don King. So guys, wacheni watu wasapotiwe. I know there is a very big discussion going on. What about the small people? My friend, small people will always be supported by those who have good heart. Okay?
thank you, Finn.
But the same people who have good heart want to be recognized. For instance, mtu kama anaenda kusupport Cindy kumnunulia fridge, wewe umelala njaa hapa. Whose problem is that? Nauliza, tumejua kuna maswali zingine hata najuzanga TikTok. Who should I blame? Mtu anaenda kubuyia mtu anaweza buyia fridge. Wewe umelala njaa hapa. Whose problem is that? Whose problem is that? So mimi kitu nasemanga hata niliwaambianga, mtu anaenda kubuyia Cindy fridge endo mbaie. Mtu anaenda kubuyia Anabenta gari endo mbaie. At the end of the day, you cannot dictate somebody's destiny helper and you cannot dictate somebody who at the end of the day wants attention. Watafanya venye wataka na pesa yao. Tumeelewana? Tumeelewana? Tutachanga ya Pampers Don the King. Tutachanga ya Pampers kwa Anabenta, tutachanga ya V8 kwa Anabenta, tutachanga. Poleni. Tutachanga yote kwa Anabenta. Sawa sawa? Yeah. We are going to contribute kama ni Anabenta. Tutaenda kuchanga. Sukulia mamako insurance. Don King kumamako. Termir. Kumamako. My mother was in the city, ulisikia nilichanga hapa. Wewe umeacha wanawake wako wa kijiji huko wanalimia, ama niseme ukweli takataka hii. Umeacha wanawake wako ushago huko wanalimia watu Termir. Ulundume. Unakuja kuniambia nini hapa? Ha? Don King unaweza ongea penye wanaume wanaongea? Ende ukasweat haka na huko. Buok. Hii takataka gani hapa? Wewe ulisikia nikitaja nikichangia mamangu juzi hapa? Ulisikia?
By the way, hata nimekuja kujulia hapo online.
We. Don't make me go low. Olundume.
Sikujua mama ya Kolo alikuwa mgonjwa.
Olundume. Asifanye niende low. Anabenta tutasupport mpaka ujinyonge. We are going to support Anabenta until Don King ajinyonge. Sasa what is wrong with Anabenta akisaidiwa? Inakuuma na nini?
By the way, Collins, kuna kitu moja watu wanafaa kujua.
Inakuuma na nini?
Anabenta hajajoin TikTok jana. Imemtake time sana dedication kutengeneza hiyo platform yake.
Na inamuuma na nini? Guys, kuna kitu inaitwanga fan base. Sita nyamaza. Kuna kitu inaitwanga fan base. Mimi nimeingia TikTok jana. Anabenta alikuwa TikTok tangu 2023. Ametengeneza fan base. Ametengeneza people who trust in her big time. Hata aseme wanabuy gari, watabuy gari. Na hiyo ndio kitu Cindy ako nayo. So we cannot be coming here to oppose. Sijui mbona Anabenta anachangiwa ya mtoto. Guys, tutapeleka mtoto wa hata Anabenta anaweza zaa India. Tunaweza amua zaa India, tutasupport Anabenta mpaka shike mwisho. Hakuna mtu anakuja hapa. Cindy akisapotiwa si mnakwanga mmenyamaza. Don King na matako zako za takataka. Cindy akisapotiwa, kwa umefunga mdomo. Anabenta akisapotiwa unakuja na matiti hapa kuanza kuongea vibaya kuhusu Anabenta. We are going to support Anabenta from today until future. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine.
Okay, na ile discussion ilikuwa hapa, it's not issue about kusupport Cindy. Hiyo hapana. Ile swali ilikuwa hapa, hao watu King Master na Janabi wamejipata aje kwa Cindy tena? Vile Cindy anasapotiwa, hiyo ni yake because amejidedicate kutengeneza fan base yake mpaka ikafika mahali imefika. So huwezi mwambia account ni yake.
Kitu iko hapo ni kitu iko hapo ni, okay? Kitu iko hapo moja ni sisi sio wajinga. Sawa, TikTok, wacha nikwambie chita vya TikTok ina work sahi. Most of gifters want recognition. Sawa? Most of these gifters want recognition. They want also visibility. Hata mimi siwezi kuja kutuma lion kwa live kwa watu wawili. Sawa sawa. Siwezi kuja kutuma lion kwa viewers wawili. Hata mimi nikiwa gifter siwezi. Si hata wewe unajua uwezi.
Siwezi kuja kutuma lion kwa viewers watatu. Hiyo sitakuwa nimewaste hiyo 45,000 ya kununua lion. So ili kijiko hapa ni Cindy akisapotiwa correct, Anapenta akisapotiwa pia mseme correct. Conversation mnaelewana, nyinyi ndio mliongea vibaya sana kwa Anapenta. Nimeona kwa bloggers. Mmeongea vibaya sana. Mtu akisapotiwa, wacha asapotiwe. Watu wanaumia ni sisi watu wa chini. Because at the end of the day, nobody cares whether umekula ama hujakula. I know a lot of people here are really going through a lot. Maybe school fees, hospital bills, maybe mtoto ni mgonjwa, a lot of hidden issues maze. Lakini shida ni who will come through for us? Hakuna. Siku hizi kila host tumbo karai, kila host tumbo karai. Very few of them are able to support you wholeheartedly. Peter Kioi platform yake alisema mnagawana katikati hizo pesa. Sasa mtafanya nini? Alisema kabla uchangiwe unampea pesa. What if umlipe 5000 uchangiwe 2000? What if? So at the end of the day it means kila host na watu wake. So I'm very sorry kwa wale watu wenye wana followers ama wana uwezo manze. TikTok now saa hii venye inaelekea mtafinywa zaidi. Mtafinywa zaidi. Sawa sawa. So ile kitu mimi nasema ni we were not talking about mtu kusaidika. Ni Don King ameanza hiyo story sijui nani asaidike nani asaidike, na nikakumbuka jana aliongea vibaya kuhusu Anapenta akiweka kidole ya kati kwa wenye walisaidia Anapenta. I am one of them. Hana tunasaidia mpaka mtoto afike grade 5. Hakuna kitu kingine. Because kila mtu na fan base yake. Me, I grew up loving Anapenta. So huwezi sema tio.
Another thing wenye mko hapa, mimi kwa hii platform yangu si entertain watu wako na akili ndogo kama sabuni ya lodging. Hujakuja hapa unaanza kutuambia eti ni mambo na Cindy na Cindy eti oh, tuko na wivu na Cindy. Tunaongelelea mambo ya Janabi na King Master kujipata huko. Unaandika hiyo ujinga, mimi nakublock. Otherwise I get 3000 followers daily.
Yeah, bro, you still have a long way to go if you're blocking people. You have a long way to go. Wow, you still block people in 2024.
Sawa sawa. Because usikuja hapa na akili yako unafikiria hujajua hata topic ni gani, unakuja kuanza nini? Kuandika ujinga ujinga hapa. Kuingilia Collo si nini nini nini. Hapa hakuna kuingilia mtu. Ni ukuwe sober, tunapiga discussion hapa. Tumesema aje?
Wewe usiblock mtu hapa tafadhali.
Tumeulizwa.
Usiblock mtu hapa.
Thank you, I can explain.
Okay?
Na tunauliza hivi.
This is an open, oh, this is live yangu, it is an open platform for today only. Let people make Ivy comment.
Mimi matusi sientertain hapa.
Make sure umeweka platform free wa watu wangu, watu wako. Leo let them interact later. Wacha mtu andike vitu zake bana. We are going through a lot. Maybe hiyo comment ndio itamsaidia. Haya, wacha tuendelee. So guys, what I know, okay? What I know, there is something that I know that ama wacha niseme, nimeona King Master ako hapa. I know one thing, that by any chance Simba Jike ajitoe hivi, Leave My House will be the next episode. Sikudanganyi. Sikudanganyi. Ama nadanganya. Leave My House will be the next episode. Because guys, you know one thing with my good friend, anapenda soft life. Anapenda soft life. One was a chandorema, we see problem and we laugh. Unaona? Come I tell you something. Mbona nagusa kitu hivyo?
Huko mnaongea hivyo, Collo ni moderator hapa. Sawa. Tuna discuss hapa. Hao wanaume hata kama ni wajinga, mbona ni wajinga?
Mbona
Wanaweza kuwa wajinga wote wawili wamerudi kwa Cindy at the same time, na wakati wametoka kwa Cindy wamekuwa wakipata support mzuri. That's our discussion. Eh?
You are a man, okay?
King Master of all the people.
Yeah.
Guys, tunaongea hapa, tunauliza hivi. King Master alikuwa ameanza kupata support kubwa sana, hata akajiendelesha vizuri, ameenda mpaka Don, si hata mafala au wanaume hawezi kuwa mafala wote wawili. What's happening?
Chicha, wacha nikwambie what is happening. Unajua, okay, Don King akuangi mbaya, ni venye some of the time huwa ananitrigger. Don King is somebody who you can reason with. Okay, but sometimes anaongea kama fala. Tomorrow I have a conversation na Don King. Nikiambianga Don King shida ya King Master ni moja. He's not utilizing Mongi Maber. He's not utilizing these women wisely.
Bwana, mimi siwezi wekwa na in America nikae maskini tena. Siwezi wekwa na Simba Jiki nikae maskini tena. Pretty Z nikae mai bwana. There must be a problem. There must be a problem bana. Always guys, for usianguke, for somebody to proclaim America so and so, that so and so must be in a position not to support even themselves. You saw the case of Minwe the other day. Okay? Mtu akikwambia nimeweka so and so, this should be in main conference. But let me keep quiet. So the problem, what is wrong, son? The problem is not these women. The problem is this man. So. The problem is this man. Guys, let us utilize whatever opportunity we have to grow ourselves. Okay? Okay, maybe not you, but me, I come from a very poor background that I have really to work hard for to maybe hata ni change hata the appearance of that background before I start working on my own. So issue yenye kuanga hapa chicha ni soft life. We want to be celebrities on camera. Hatuwezi nini? Hatuwezi tembea na Uber. We must drive ourselves. Hatuwezi tumia public. We must drive ourselves. Hatuwezi tumia yani we must be above sea level. With whose pocket? Anyway. Baba,
And again, mnaona guys, tangu King Master atoke pale, King Master hata sahii angetaka hata gari second hand angekuwa ashanunua. Angekuwa ashanunua mpaka gari sahii. Lakini sasa kurudi pale tena, kurudi kuna mtu
pandisha Don King hapa. Usiogope Don Don nani? Pandisha Don King hapa bwana. Pandisha Don King hapa. Wewe unakopanga watu kiasi gani hiyo? Don King atuambie mbona kuna issue na Nabenta. Na umejua Don King ndio aliharibia King Master in America. Truth be told. Umejua Don King ali-inboxing mama King Master 4. Akaleta evidence sijui Kenya, no, akawagonganisha, then Jennifer came in. But aliwagonganisha big time. Unaona? But hebu pandisha Don King hapa, kuna swali nataka kumuuliza. Don King, kuja na usiogope.
ameogopa,
These are just viewers who don't know you.
amekuogopa.
Hapa.
Mjarasa anakuogopa.
Panda tu, hakuna mtu anakujua hapa. Panda tu hapa tu hapa talk. Anyway, Chicha. Ya leo niliona Nyako na Lady Jacqueline. Sasa we hii usiongee. Hii these are big names, we usiongee. Niliona Nyako na Lady Jacqueline wakichambana. Lady Jacqueline alisema yeye kuanzia leo haongeleshi broki broki. Yeah. Niliona mchambo. Sijui ilikuwa kwa Mistia manani? Nyako na Lady Jacqueline.
Eh, wa.
Huh? Niliona Nyako na Lady Jacqueline. And me guys, I am behind Lady Jacqueline. Lady Jacqueline refused to talk. I am behind Lady Jacqueline.
Eh?
Yes. Walinyorosha wewe haukuwa bana. Wewe si haukuanga. I think I was in Syokimau at that time. Haukuwa. Guys, wacheni niwaambie. Wacheni niwaambie wewe.
Hapo kwa Lady Jacqueline alisema aongeleshi nani?
Ai, haongeleshi broki broki. Yes. Which is making a lot of sense because Nyako was abusing Lady Jacqueline for tap tapping, forgetting that she has tap tap and came out with nothing apart from the 6 million coins written on her life, on her profile, which she used to buy clothes, iPhone 10, iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, iPhone 14, iPhone 15, iPhone 16, iPhone 17. She bought S20, S21 Ultra, S22 Ultra, S23 Ultra, S24 Ultra, S25 Ultra. She bought a Boombox, she bought JBL, she bought a Harman Kardon, she bought MacBook 1, MacBook 2, MacBook 3, MacBook 4. She bought specs. You know specs ni Ngangulu. Black, gray, blue, colorless, blueless, Budua, and so forth. Okay? And then she bought a cloth to wardrobe. Yeah, that is how she spent her money. When Lady Jacqueline was
Sasa wacha na mimi niongee before King nani Don King aongee.
no. Nasikia, tulia kwanza, tulia kwanza.
Umeniambia
Wewe usiongee kuhusu hiki kitu, wewe utachamba, mimi I have nothing to lose. So, wakitulia kwanza, wakiwa kwa platform leo, Lady Jacqueline was asking Nyako just a simple question.
mimi naogopa nani?
What do you have? Hey, niliona amemute, amefinya ta. Wewe utasema nini? Huh? She bought Alexa. Yeah, Alexa. Huh? Apart from arranged clothes and some few gadgets. Guys, Lady Jacqueline has tried. Truth be told. I know majuu sio kurahisi. One thing I know, majuu sio kurahisi.
But Lady Jacqueline has tried. Okay? You see, she just renovated a house. At least she has a house. You know, tofauti yangu na Nyako ni kwamba ako nje. Akikuja hapa Kenya, hata nitakuwa na maisha kumliko. Yeah. Because she'll be starting from scratch. Uonge out, uonge anything. Uonge any history of
Nyako amenunua nyumba Mombasa, Vipingo.
Mombasa gani bana?
She has a house.
Mombasa gani? Okay. Ama mnataka nipigie Tisoni? Anyway, continue Don. Don, how are you doing?
Wacha niongee
Mi na enjoy tu life. Hii life inabamba, na enjoy tu mimi. Don't
before Don
Ah,
have anything to say, na
aongee,
Don, okay.
enjoy tu.
Don King.
before Don aongee, wacha niseme kitu. Wacha niseme kitu. And this one ni kutoka kwa roho yangu. I admire effort ya Lady Jacqueline sana. After hiyo kutoka,
And she gave back to the... Nimechekesha kidogo hapo ati she gave back to the community.
hakuna kupeana kwa community, ni kujijenga na jijenga.
Ati she gave back to the community.
Sasa huyu Lady Jacqueline ameng'ang'ana sana.
Ai.
Anaamuka, anatap, amejireduce, bora apate kitu anataka. Naye huyu mwingine ameingia TikTok, aliingianga kwanza kama anatuchamba. Watu waache mambo ya kutap kucheza game, watafute kazi wafanye. Akasema ametuma Google, wakuje kwa live zetu watuambie mtu asijaribu kucheza game. Siku hizi anaamukia, anatafuta Mwajuma na yeye pia anakalishwa chini mpaka kwa bafu. Kwa hivyo hapa sisi wote tuko mboka, hakuna mtu wa kuogopa. Watu walikuja wachanjaruka long time, ni zile enzi Ndio tulikuwa watu wanamuogopa. Siku hizi mnakanyagana na mtu mundu kumundu. Siku hizi watu kama kuna watu Collins, watu walikuwa wangesaidika ile wakati wa mbeleni, wenye ambao labda hata sahii hatunge wa expect wakue hapa, ni huyo Nyako, Peter Kioi mwenye sahii yeye pia naye hana hata kuku.
Unaona.
Hajafuga hata kuku.
Lakini
Naye nani yule mwingine?
guys, may the God of Peter Kioi never locate me.
Tunasema tu kweli, huku mtamba.
Hey! Hey! Ah, may the God of Peter Kioi never locate me. Guys. Okay, guys, niliambiwa, guys, you know, all of a sudden I stopped chambering Peter Kioi maze.
Hao ni watu wameshika pesa hii TikTok. Hatujagusa pesa.
Niliwahi ambiwa stories za Peter Kioi na he is immediate something. Hey maze igwe. Enyewe may God of Peter Kioi never locate me maze. I'm sorry guys. Ah. Hey.
Mutachambwa na Peter Kioi nyinyi.
Hey. Hey, may the God of Peter Kioi never locate me. Mia moja niko tu sawa. Anyway, Kolo Malisafi anakuchamba, mwambie Kolo amesema aende afanye DNA. Sitaki kuongea mingi. Aende afanye DNA of the newborn. Full stop. Don King ongea.
Mi na enjoy tu, I don't have much to say. I enjoy tu.
Wait, so why were you opposing Anapenta's mchango?
Mimi.
Nah.
Ni AI, sio mimi.
You are on record.
Which one?
You are on record saying that watu wenye wanachangia Anapenta kidole cha kati.
Maybe uli misquote too. I think wasee wengi wame misunderstand your story.
Hapana.
Stop it, story.
Kumbe unaweza ogopa.
No. Nyinyi mumeelewa hiyo kitu vi different. So nimeacha tu watu waelewe vi different.
Sawa sawa. Endelea.
Otherwise mko firi.
Aono, thank you so much. Another thing nataka kuambia watu wa comment section. Utasumbuka hapo sana nikikuangalia unang'ang'ana, oh, wanaume mtafute kazi mfanye, wachia nini
Bana the host.
kidogo. Munasema hivyo, wewe nikikuangalia uko level 0. You have nothing to offer.
Oh, sawa.
Sawa sawa? Au watu unaona hapa, wewe mwenyewe unamfollow huyo mtu, unatakanga kukuja hapo usikize ile kitu anaongea. Sawa sawa? Haya, kwanza kama wewe wa Kakamega, sasa bye bye, utatafuta wengine.
Ah, bana Peter, wachana kuwatch Peter tuwatch ndugu yangu, nilikupata hii TikTok. Wachana comment section my friend. Wachana comment section. Ndugu yangu, this comment section has people you will never meet until you die. It has people who are going through a lot, who a lot are going through them. It has people who are fighting different diseases and problems. It has people who are maybe whose relatives are in the mortuary, whose yani wenye wamepoteza kazi, wenye hawana, wachana na watu.
People have different mourning styles. Maybe they are mourning down here. Some of them are grieving. Some of them are nursing heartbreak. Wachana comment section, my friend. Have a freedom of comment.
Hey, sir.
Practice ignorance, my dear brother. You will live long. You cannot block what 1,000. Leave them. Kwanga na live yenyewe, I can go and copy paste something then paste it on your live. No problem. Read, respond. Don't block people. Waachilie. Umejua ile ng'ombe yenye huwa ina misbehave ni ng'ombe imefunga na kamba. Ukiachilia ng'ombe sasa itembee hata hakuna kwenye inaendaga. True or false? Ukiachilia kondoo hadi sasa tembeeni, zitazikusanya pale pamoja zikaangalia chini hivi. Lakini ukikafunga na kamba kinataka kitoke, ni kama kinafuata kitu. My brother, continue. Continue anyway. Yeah, learn to deal with unknowns. You cannot deal with unknowns na ukiwa na roho ndogo. You will suffer. Mi life yangu nimeblock tu mtu mmoja peke yake. Anaitwa Diana Rose.
Kuna mtu alisemanga comment section ni walevi.
My TikTok account nimeblock tu mtu mmoja tu. Anaitwanga Diana Rose. Hata wife nime unblock Diana Rose jana after Diana Rose pumped knowledge concerning what? Niliona live yake nikam unblock. So I have nobody blocked on TikTok kwa account yangu. Okay? So learn to live with these people, manze. Sijui hata mtu andike reality. Sometimes unaniandikianga ukweli. Kolo hauna chochote. Ni ukweli sina. But now you don't block them because mtu anakuambia yenyewe ni ukweli. Uko na mdomo kama mama. It is true. You don't have to block them. Utablock kila mtu.
Nani alikublock jana, Lois? Huyo hata juu yako kwa guest.
Anyway, guys, so tumepiga kelele ndio, lakini sisi pia ni obaoba, msitusahau. Yeah. As it is heaven, it is also on earth. Yeah. Ni midomo tu, otherwise hata sasa hivi niambia ni pesa mbili sina. Mdomo naye naweza kupea. So msitusahau hapo chini, sawa?
Lioness.
Yeah.
Lioness, mambo.
We, Simba Jike, nilitukanwa leo juu yako. Ulikuja kwa live yangu. The coolest, God bless you. Nilitukanwa leo. Ui, King Master alinitusi juu ulishinda kwa guest yangu. King Master hatuwezi kuongea na WhatsApp. Okay?
Thank you, the coolest.
Real men wanagongeana kwa ground. Simba Jike yako hapo kama nadanganya. Nilitukanwa leo ati nimeenda kusimp kwa breakfast. Nimeenda kusimp kia for lunch. Pole.
Kama unaweza simbu upate hiyo
King Master
Mi nililala.
breakfast si.
Mi nililala.
nilitukanwa. Nilitukanwa kwa hii live leo.
Si wewe unaenda kumwimbia wimbo?
Hapana, si kumwimbia. Mimi nilienda kumwimbia ile wimbo ilikuwa inaimba aje? Mwambieni, mwambieni mali yake kasaliwa. Ha?
Ngoja nimeletwa hapa na chicha.
Mwambieni. Mimi nilienda kumwimbia. Mwambieni, mwambieni mali yake kasachukuliwa.
Eh,
Sasa akaanza kunitusi. Hiyo wimbo iko na maana gani? Ha?
iko na maana mingi.
Sasa hiyo ni kitu inafanya mtu aitusi.
Eh.
Anyway, pole, uko aje?
Kwa hivyo venye Lioness amepanda hapa nitajarazo.
Niko poa sana hapana chicha, hata wewe ndio umenileta hapa. Unashinda ukitupatia story moja unairudia mara 10 ukipiga kona kona. Ni utuambie na utupatie evidence. Wacha kushinda ukitupigia kelele hapa ati King Master amerudiana na Cindy. You be straight on it and give us the evidence, okay? That's why I'm here. Na mute.
Wa? Hii imeenda.
Nena.
Me, I believe that. Mimi hata sijaitaja King Master kwa hii life. Yeah, nashukuru. Ni host. Yeah.
Wacha kuja kuharibia watu jina hivyo. Na lakini ni rafiki yako. Na lakini ni rafiki yako.
Ni host, si mimi sijaitaja hata King Master. Eh, mimi unajua mimi siwezi.
No, hapana, ni huyo official.
Yeah.
Mama yangu. Game over.
Nimejileta mwenyewe nijisikilie.
Mwenye uwanja kaingia sasa.
Go on. Cause Collins ameshinda akilengalenga hiyo story analengalenga.
Mwenye kadanda kaingia.
Sasa niambie, niko hapa mie.
Okay, wacha nifafanue, mimi siogopangi. Nani inaitwa nani? The host anajaribu kusema hivi, kulingana na yale yasiyozuiliwa. Kalo record mo kunyala gang, okay? Due to unavoidable circumstances. Nimetranslate in three languages. King Master is showing us signs and symptoms of one sickness called kurudiana na oh God baby. Okay? If the current undertakings are anything to go by, and we know very well how this platform operates, The host anajaribu kusema kwamba kaluwore kod mo ok nyal geng'. Okay? There is a possibility of by or lack of thereof that this man, when things go south, can decide to go north. Yeah. That is what the host is trying to say. He's not saying that wamerudiana.
Oh, because of the car? Oh, I get it. I thought it was something else.
Anajaribu kusema, for instance, if you don't pay rent for 1 month.
Oh,
Yeah.
I get it.
Yeah.
Because of what transpired in Kisumu, he left her car.
Haya.
Okay.
Yeah.
Oh, I thought it was something
Ile kitu vile Kola amesema
Anyway, but hata wakirudiana,
fresh.
no, nimesema hivi,
people who have shared private parts,
Hata wakirudiana hakuna shida.
nimesema after all Cindy did to
Hata sisi, hata mimi na wewe Collins tutarudiana. Wacha warudiane.
people who have shared private parts can share anything else and can always share it. And I repeat, people who have shared private parts can and will always share it with or without your consent.
Yeah.
For instance, me and my mother's son can and always share it. Yeah. Saa zingine naongeanga ukweli mpaka inaniuma yani.
Collins, unasikianga? Collins, unasikianga watu wamejifunika blanket moja, usiwaingilia mambo yao. Lakini hata wenye bado hawajajifunika usiingililie. Nilikuwa nasema hivi, Simba jike, kama uko hapa.
Ahodo finance, mama mami. Hebu itumie 5000 kwa M-Pesa please.
Nilikuwa nasema hivi.
5000 kwa M-Pesa. Namba yangu ni 0757567930. This is my longest, modest and respectful friend. Nimewahi mkosea lakini she handled it in the most mature way. Thank you so much. Namba ni ile ile. Yeah. At least nione 5000 kwa leo. Endelea King. Lazima niombe ombe for a living.
Haya, nilikuwa nasema ya kwamba lazima. Nilikuwa nasema hivi, Lioness. Nimeshangaa hata vile umesema nataka kuharibia. Mimi nilikuwa nasema hivi, King Master, of all the people, uliona tena urudi kuchukua gari ya Cindy after all she did to you. Ungechukua mahali kwingine kumaanisha at the same time tena ameingiza Janabi box.
Sema mwenye anataka.
Kumaanisha Cindy vile kulingana vile tunamjua. Mkianza uhusiano hiyo kidogo atakuweka hivi na atakuteka nyara. That's my point.
Okay, mi na agree with King Master.
Na hiyo sikufichi, jueni sister yangu.
Okay.
Jueni sister yangu na uko hapa siku hizi tumesema tunaweka mambo peupe, wazi peupe, hapo nao unaweza kuongewa. Ala, kwani ni kesho?
Kama Jennifer anamgongea sasa hivi nani?
Kulingana na Cindy wenye tunamjua, the way we know Cindy.
Thank you.
Ni nini ilimfanya kwani King Master angepata gari mahali kwingine?
Lakini one thing I know, Simba Jike is a tough woman. That one I'm very proud of her. She's a very tough woman, unless otherwise. Unless otherwise. But anyway, liwe liwalo. Mi liwe liwalo, mi sina kitu ya kusema. King Master atanikasirikia for no reason. Lakini wacha wa share. Let them share.
Oh, I thought it was a new case. Oh, kama ni hiyo ya gari ni sawa. Wacha nishuke. Nilikuwa nadhani ni kitu kingine mpya imenipita.
Usishuke kwanza, usishuke kwanza kitu ingine.
Ah, hata nishuke, hiyo ndio imenileta.
Ah, unaweza shuka tu Simba Jike. You can just go down, please.
Oh, hata nishuke nitasikiza nikiwa hapa chini.
With all due respect. Okay?
Yeah.
Yeah, with all due respect, you can just go down. I respect you a lot and I don't want you to engage in any altercation with us. Sisi ni watu hawana maisha. Wan waluru mnatokende. Otherwise. Yeah, I want to find it. Unmute, my dear. Unmute. Unmute. Guys, wacheni simp kwa huyu peke yake. Sita simp tena. Yeah.
Sema.
I want to find it. Hi.
Hi,
Hey, after a long time, I'm happy to say hi to you again.
I am too.
But venye tu linaja na mashida, the shida is constant in me. Maybe sura ndio ina change.
Imagine kila mtu anakuanga na shida, si hata wewe peke yako.
Thank you. I am happy you've recognized my problem. So any potential solution,
Shida yako ilikuwa nini ile?
money.
Oh, Viola nimesahau, nimecancel.
Kuna mtu akuangi na shida ya pesa kwa hii dunia.
Mine is otherwise.
Viola, nimecancel nini yako by mistake.
Hata Kenya iko na shida ya pesa.
Request tena. Sorry Viola.
So do you still have my number?
Mimi wasi delete namba za watu.
Very nice. Ah, God of Igwe, Igwe, thank you so much. No more. Say no more. The rest, leave it to God.
Na muendelee kutuombea.
Now, of course, we pray for, I know life abroad is not easy. Only us in Kenya think it is easy there. When you go abroad, it's not easy. Ukiona mtu anatoka abroad kuja kutafuta mganga Kenya, sio kurahisi. So it is not easy there.
No comment.
Nini wewe ni aje? It has never been easy. So I understand, okay?
Thank you, my
But we pray for you so that you help us. Otherwise, you uplift those who you left in the block, right? Guys, lazima niombe.
Eh, hata Chicha anakuanga best yangu sana.
Lazima niombe, nisipoomba tatoa wapi? Na unajua sisi wewe hali ya kuomba.
Aono ni siku hizi umepotea kidogo. Ama ni venye mimi,
Kuomba ni constant. Kuomba ni constant.
ama ni venye
Hata mi huwa naomba. Ni venye sijakuja tu kuanza kuomba online.
Usiombe na usiombe Mungu usiishiwe ukakuja kuomba tafadhali. Hiyo ndio ombi langu. Thank you so much sis.
Amen.
Yeah, hiyo ndio ombi langu, usikuje kuomba. No. Hii maisha tunapitia ni ngumu.
Haya.
Unang'ang'ana, saa zingine unaomba unacharazwa ndio unapewa. Si kurahisi.
Koloni oe. We, uko ready kushinda njaa hapa ama? Ama naoa nakupeleka wapi? Ha? Sasa hii ugali kidogo nimeanza kukula ushataka nayo ndoa. Wa? Yeah.
Wanaume wako scarce. So kubali ombi.
Sony, thank you so much. Thank you, Sony. Kuomba tutaomba. No, mtafutaji hachoki. Akichoka ashapata.
Keshapata.
Siku hizi ni muombaji wa kopi.
Yes.
Hai. Tunaomba tukiwa na microwave, tunaomba tukiwa na fridge, bado tunaomba tukiwa na haria, tukiwa bado kwa mansion bado tunaombaomba. Kuomba ni constant. Laura, how are you?
Kuomba tutaomba. Aono ulienda ukasahau kurecharge. Sometimes ulikuwa unapitianga hapo na ni support mtu wangu.
Mimi wasi simp, roho ikiniingilia na napitanga kila mahali.
Yeah. Na ubarikiwe sana. Nashukuru sana.
Na siku hizi napenda M-Pesa. TikTok ni hasara.
Best.
Unaona guys, mimi nakuwa very wise.
Namba yangu hata unanga namba yangu Ahono yako loko nayo.
Unajua aje?
Ai, Ahono una namba yangu. Najua hatujai. Haki wala yangu una.
Hatujaiongea inbox but uko sure sina namba yako. Mimi wasi inbox watu.
Ah, really? Yeah, by the way, siku hizi kwanza TikTok unajua inachukuanga more than half.
Naogopa kuchambwa bwana.
Ah, kuchambu. Ah, kuchambu, acha nikwambie.
Unajua sasa, wacha nikwambie. Mimi unajua mnaogopa kusema ukweli TikTok. TikTok there used to be a tendency or there is a tendency of Kenyans kujigrupisha. Sisi ni team bipolar, sisi ni team bisexual, sisi ni team kiango, sisi ni team don't care, sisi ni team fulani. Unaona vile team bipolar wamechambana? Kama hujaona? Ha? Umeona vile team bipolar wamechambana wenyewe kwa wenyewe? Guys,
Hiyo union sikuwahi jua inaweza break we.
be alone.
Hey.
Be alone. You're talking too much. Mimi atoka.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.